Mwenyekiti wa serikali ya kijiji alinisumbua sana juu ya hili bwawa. Amenileta mara kadhaa hapa juu ya hili lambo kwa ajili ya wananchi wa Bukabwa. Akanipa historia na mzee yule mwenyekiti wetu. Mnakumbuka tulikuja huku hata kabla tujaleta kura za rais. Walinipitisha hapa wakaniambia changamoto ya hili lambo.
Wow.
Lambo.
Lambo bwawa ni kubwa.
Nikalichukua jambo hili nikalipeleka kwenye serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mawaziri na mtendaji mkuu, katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nikajenga hoja. Na ndugu wananchi, kumbukeni halikuwa kwenye bajeti yetu. Tuliomba tu kwamba sisi watu wa Butiama tuna deni na serikali, wananchi wetu wana matatizo. Serikali ya Mama Samia ikasikia, wakatenga fedha. Fedha zile zikaonekana ni kidogo sana. Mnakumbuka alikuja mkandarasi hapa akashindwa kuendelea kabisa. Nadhani kama amepewa milioni kama 500. Mara nyingi ujenzi wa lambo kubwa kama hili unahitaji fedha nyingi. Sasa walisema ni ukarabati, watu wakadhani ni kuziba hapa tu. Wahandisi wale walipokuja wakaona wakiziba hapa tu lile tuta lilishakuwa dhaifu maeneo mbalimbali. Lakini vile vile kwa matumizi ya binadamu yalikuwa yanaendelea huko, tungekuwa tumefanya kazi bure wasipopaimarisha. Ndo maana design, yani ule utekelezaji wa mradi ukaja kwa utaratibu wa kuzungusha, kuweka ili tuta kwanza kulijenga kwa kiwango hiki mnachokiona, alafu waje watandaze nini mawe wayajenge kama walivyojenga. Ndio utaalamu wao ulivyoonyesha, si ndio? Akina mama walilalamikiwa, lakini mifugo yenu ilipata pia shida kupata nini? Maji, hasa wakati wa kiangazi.
Maji,
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba lambo hili likishajengwa tusitumie huku kukufua, tusitumie huku kukuchota maji au kuoga, kwa sababu tutakuwa tunachafua nini?
maji,
Maji. Tuwekee miundombinu ya mifugo yetu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda na kadhalika na kadhalika. Lakini tuwekewe miundombinu ya binadamu kuchota nini?
maji,
Maji. Ndio maana ameona amechimba hii mifereji na wamewekea matoleo kwa ajili ya watu kuteka maji na mifugo kufanya nini? Kunywa maji.
kunywa maji,
Kwa hiyo hata anayetaka kulima kibustani pale asije akachota huku, anachota huku.
anachota kule
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka kujibu mama aliyesema kwamba huku wamechimba pale, wametoa moram, watu watakufa. Wanakufa wanaenda kutafuta nini huku? Waambieni watoto wenu wasiende kupiga mbizi huku. Haya maji nataka yawe safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani, ili mkiachota mwende nyumbani myatumie. Lakini jambo la pili, kule juu ambako maji yanateremka kuja huku, wananchi wangu nawaomba sana tupunguze shughuli za binadamu wala kupitisha mifugo karibu. Kwa sababu kupitisha mifugo karibu inafanya udongo unakuwa tifutifu. Mvua ikija kunyesha mchanga wote unahamia kwenye lambo.
lamboni kwenye lambo
Mambo
Ukihamia kwenye lambo, kina cha lambo kitazidi kuwa kifupi,
finye.
kifupi.
hatimaye maji hatutakuwa nayo muda si mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wakipata hii elimu wakajua ili lambo linaweza kaishi miaka mingine ya kutosha. Lakini pili, kwenye hili tuta tusiruhusu pilika pilika za binadamu kupitisha mifugo, kupitisha magari, magari yawe ya dharura wakati wa kujenga. Lakini baada ya hapo tusiruhusu magari kupita pita nini hapa wala mifugo, kwa sababu tutapunguza uimara wa hili tuta.
Tuta.
Wastani kwanza namshukuru Mheshimiwa Mbunge na pia ni naibu waziri mambo ya ndani kwa msaada aliotoa mpaka umefikia kwenye hatua hii mbunge, maana pia naibu waziri wetu ndio Mungu wetu aliyewahi kututetea hapa, maana watu wengi bwana umeliangalia kwa muda mrefu lina shida kupata msaada huo. Sasa tumepata msaada na maji leo tunaona ndio yameng'aa hadi huko juu. Tunamshukuru Mungu. Shida ni hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kama mheshimiwa amefika hapa, kuna mawili matatu naye atayapata, atatuwakilishia huko. Maana sio kwamba anatoa hela zake mfukoni na atawaambia watu bana, kule mlichokifanya sio chenyewe. Kama kuna shida ya kurekebisha warekebishe tu, tubembeleze haya maji yasitoke. Maana watu tumeanza kupata vitambi kwa sababu ya haya maji. Tulipata shida kwa muda mrefu.
Ili lambo lilichimbwa sisi tukiwa watoto wadogo na limefunguliwa mwaka 76 nikiwa darasa la kwanza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini haijawahi kutokea shida yoyote, tulikuwa tunachota maji vizuri, isipokuwa lilipata shida ya kupata magugu maji, ndio yalisababisha mpaka ili lambo likafanyaje, likapasuka.
Sasa baada ya kupasuka, bado tu wananchi wa kijiji hiki cha Bukabwa, hasa sisi akina mama, ndo wenye mahitaji makubwa ya maji. Mpaka hapo serikali ilivyoangalia kwamba Bukabwa wanastahili kupata maji, na kweli pesa zimepatikana kuja kutengeneza rambo. Kwanza kabisa ilikuwa inazua ugomvi kwenye ndoa. Mwanamke akienda kufuata maji akichelewa, akirudi nyumbani mwanaume anasema ulikuwa wapi? Na shughuli zingine za kijamii zilikuwa zinavunjika kwa sababu shida ilikuwa, yani kazi ilikuwa ni maji tu, huwezi kufanya kazi zingine hata kutafuta hela. Tunamshukuru rais wetu mpendwa aweze kutusikiliza hata siku zingine tukiweza kupata shida zingine, ili aweze kutusikia kwa kupitia mbunge wetu na diwani wetu.
Tunatambua uwepo wa wabunge wengi sana walikuja kupita hapa, lakini kuanzia mwaka 2017 18 hivi tulipoteza maji kama haya hivi. Tulikaa kwa muda mrefu tukihangaika kutafuta manywesho ya ng'ombe na malisho, pengine tulikuwa tukienda Mto Mara huko, wengine wanaenda vijiji vya karibu huko mbali kabisa kutafuta manywesho ya ng'ombe. Tunakushukuru wewe mbunge wetu Jumanne Sagini kwa kutuletea maji kama hivi, kwa sababu isinge kuwepo hata kama hii walivyorekebisha hivi bado tungekuwa na shida ile ile. Mvua ingenyesha, maji yangepita, angefanyaje? Angeelekea huko Mto Mara. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakushukuru kwanza kwa kupata hiki tulicho nacho, kwa sababu huwezi kupata kikubwa bila kuwa na kidogo. Umeona? Kwa hiyo hiki kidogo tulicho nacho kinabidi tukitumia vizuri, wakati huo tukisubiri nini? Marekebisho. Umeona? Kwanza tunakushukuru wewe kwa kusikiliza kero zetu mbalimbali. Wananchi wako tunajivunia kura yetu imefanyaje? Imefanya kazi.